Niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu. Amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambao ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini, mwanamke wenyewe ni tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza sijui, lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka.